Ino yani Fatuma bira kwanza hana. Yani umeona msichana mzuri kama huyu, mtuko pamoja, badala ya kwenda kumtongoza na kumpatia kitu kama mimi, unaanza kuambia wavulana wenzako niachieni mimi, niachieni mimi. Ele unaokola we? Ah, unaokola. Hebu cha wena mbira mlumedza yanokola, hebu kaokola.
Kakola.
Mlumedza iye kaokola. Wakati unataka msichana na wewe unajipanga, si ndio? Kwa nini wenzetu hapa pwani wanasema ati kuna viti vingine viachiwe mtu? Anaokola kweli huyo?
Kakola.
Ndakuona baadaye namba yo pia nkipigira mburuga nayo. Sizangwe muza dzina mburuga zangu tu ndo ambazo zikaniambira. La pili, ndugu zangu, wakati sisi tuko UDA, sisi tuko katika serikali, alafu kuna mwingine aje atuambie mambo mengine wakati mazuri yote yametajwa hapa. Mheshimiwa Mzigi amesema, Mheshimiwa Ruweida amesema, viongozi wengine amesema kwamba kwa mara ya kwanza hatujapata maendeleo kama haya ambayo tunayaona sasa. Kama kwa mara ya kwanza hatujapata viongozi katika serikali, tukiwa na mawaziri, tukiwa na deputy party leader wa chama kinachotawala, tukiwa na SG wa chama kinachotawala kutoka hapa, na madirekta na viongozi wengine, alafu mtu akwambie utoke ndani uende nje, ile inaeleweka kweli? Fatuma, yani mtu wa ndani lakini ambwa tuluke konze, inawezekana? Te Fatuma namanya vivyo, haiwezekani. Sisi tuko ndani ya serikali. Watu wa Ganze mtakubali mtolewe nje? Na ukitoka nje una akili timamu kweli? Tungule, usiwe na wasiwasi. Mimi nafanya kipindi changu cha pili naenda cha tatu, na wewe chako ni cha kwanza. Lakini kama tunavyojua hakuna harusi isiyokuwa na chandama, si ni kweli? Yaani wambweni uwe tutawa upinzani wandakala na raha wo. Haiwezekani, si ndio? Kwa hivyo wale wanaotaka kiti cha Ganze ni haki yao kutafuta, lakini tunajua kwamba kiti ni cha nani? Kiti ni cha nani? Sasa mimi nasema nafanya raundi ya pili na ni mfupi. Huyu mrefu raundi moja yamtosha kweli? Eh? Ah, nauliza nyi wa Ganze, unajua mimi sitoki Ganze, mimi natoka Kwale. Eh? Atoshwa na raundi ngapi? Mbili, eh? Hebu mama nikuulize. Kama ni wewe watoshwa na raundi ngapi? Pia na wewe pia mbili zako. Moja haitoshi. Ah, sasa nyi wenyewe mmesema. Si mshasema wenyewe. Tungule raundi zake ni? Tungule raundi zake ni? Jameni, hebu tuambianeni ukweli. Tuambianeni ukweli. Mimi nimekaa pale. Na wa mbona bana wanji Tungule. Bana wanji na namba kawaida yo vihahu kwele bu mwenyanzo. Anji na namba ti kawaida yo vihahu vivyo hebu. Vihahu vinakutosha. Kwa hivyo viwili alafu ende na cha tatu, si ndio? Na huyo ndiye mwanamume kamili. Ukiona mwanamume kamili kimoja, jua huyo si mzima wa haja. Ndugu zangu wa Ganze, nikimalizia kwa sababu ya muda. Hapa Pwani tumesema hatuna sababu ya kupiga nje kuacha serikali kwa sababu viongozi wetu tuko nao. Na ikiwa gavana wetu yuko hapa, funamba bahani sidzangwe sikira manageni la matuga nataka sikiri mnambaze funamba baha Juma na kuhasa na kuhasa na kaya kwale. Hebu ima nkumanya kama na kuhasa na kaya kwale. Juma na kuhasa wawa Ganze ukamba baha Juma na Juma ndakala gavana wa Kwale wa Kilifi na chikamanda reha shida ndakureha Kwale, lakini nywenya Kilifi akakubali. Bahani bahani na George Kithi na wona mbaze safari hino. Si umeamua ama baadaye utabadilika? Umeamua ama baadaye utabadilika? Kwa hivyo seneta ni nani? Na nkamba mimi ni mzee wa kaya nchigomba gangu ganabia mpaka kuko kaya pale. Hivyo hayo ni mambo ambayo ni kia uhakika.
Ndugu zangu, tushikilie serikali tukijua maendeleo yatapatikana kutoka kwa Daktari William Samoei Ruto na deputy wake Kithure Kindiki mpaka 2032. Hili halina mjadala. Two term, two term, two term ya Ruto. Nione two term ya Daktari William Samoei Ruto. Nione two term ya Tungule, mbunge wa Ganze. Nione fresh term ya Mama Aisha Jumwa. Alafu na fresh term ya seneta wetu Kithi na viongozi wote wanaosimamia katika kiti ya UDA, tuweze kuunda serikali pamoja. Asanteni, Mungu awabariki. Lakini nzi ahasa na ahasa kabisa, ahole, ahole. Maye.